Dakta sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Hali ya upepo inayoendelea katika bahari ya Hindi imesababisha usafiri wa majini kuelekea visiwa vya Unguja na Pemba kusimamishwa kwa muda hadi hali ya hewa itakaporuhusu kusafiri. MCL Digital imefika bandarini, mahali ambapo boti za kampuni ya Azam Marine zinafanya shughuli zake na kukuta abiria wakiwa wamekata tamaa baada ya kuambiwa kuwa hakuna safari. Akizungumza na MCL Digital, Zuena Ali ambaye ni mkazi wa Morogoro amesema atalazimika kuingia gharama za kukaa jijini Dar es Salaam kwa kipindi chote hicho akisubiri safari yake kuelekea Zanzibar.
Nimetoka Morogoro, nilikuwa naenda Zanzibar kufuatilia cheti. Nilikuwa nasoma Zanzibar chuo. Yeah, ndio nilikuwa naenda kufuatilia cheti.
Kwa hiyo hapa tena baada ya safari kuahirishwa unategemea nini?
Itabidi nilale hapa mpaka itakaporuhusiwa ndo nitaenda.
Utalala hapa bandarini?
No, hapa Dar yani namaanisha.
Ah.
Halisi ilivyo, hali ya hewa si nzuri. Naona kwa leo usafiri wa kuanzia saa 1 mpaka kufika saa 3:30 hakuna. Smart imesema kwamba mpaka hali ya hewa itakapokuwa mzuri ndipo tutakapo kuweka vyombo baharini, lakini kwa wakati huu vyombo havitasafiri leo, kesho, kesho kutwa mpaka hali ya hewa itakapokuwa.
Ofisa anayehusika na usalama wa vyombo vya Azam Marine, Feruz Kasim, amesema wameamua kusitisha safari hizo kwa siku 3 kwa sababu za kiusalama kutokana na upepo kuwa mkali na kusababisha mawimbi kuwa makubwa.
Actually, kabla tujafanya safari manahodha zetu wanapata weather reports, hali ya hewa ambayo tumetumia na meteorological department yetu ya marine hapa ikitufahamisha hali ya hewa sio nzuri. Na katika vyombo vyetu tuna taratibu katika hizi speedboat huwa tuna masharti au wale waliounda vyombo wanaelekeza kwamba ikifika mawimbi yakifikia mita zaidi ya mita 2 lazima utafute shelter. Kwa hiyo kwa usalama wa chombo, na vyombo vyetu ni aina ya catamaran, na vile vile hata ile hali ya abiria, comfortability ya abiria inakuwa sio nzuri kutokana na mawimbi. Lakini bahati nzuri vyombo vyetu vinayo ride control ambayo inaweza kucheza na regulate mawimbi. Lakini kwa sababu hali ya leo na kesho na hisa na kesho kutwa iko kwenye mita 3. Sasa mita 3 kwa kweli ni hali sio nzuri kwa abiria, lakini kama ingekuwa experience captain kama mimi ambaye na seli, ni mawimbi ya kawaida kwa vyombo vingine ambavyo ni kwa ajili ya cargo ship.
Mpenzi mtazamaji wa MCL Digital, kama unavyofahamu, hili ni eneo maalum ambalo abiria wanaokwenda Zanzibar huketi hapa kusubiri boti za kuelekea huko. Lakini kama unavyoona leo hakuna aliyekuwepo katika eneo hili. Hii ni kutokana na hali ya hewa na uongozi wa boti la Azam wameamua kusimamisha safari hii kwa ajili ya usalama wa abiria. Kutoka hapa bandarini, Elizabeth Edward, MCL Digital.